Al Kheri Online TV.
Maana umetoka kwenye kata, umepanda mkoa, mkoa, taifa. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa viongozi wote kwa ujumla, kila mmoja kwa nafasi yenu. Kwanza karibuni sana kwenye ofisi yetu ya makao makuu JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nimefurahi sana kututembelea ofisini na angalau kusikia kile ambacho Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kata ya Vijibweni kule Kigamboni mnafanya. Mimi niseme wazi tu kwamba kata yenu ni kata ya mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ni kata ambayo wengine wanatakiwa waige, wajifunze. Kumbe inawezekana watu wakajiorganize, wakajitolea, wakafanya jambo na likaonekana. Tumekuwa na tabia kwa viongozi wetu wengi kuangalia makao makuu wanatuletea nini, na huu ndio ugonjwa wa viongozi wetu, kwamba kitu kitoke makao makuu kije kwetu. Kumbe wenye chombo hiki ni nyinyi mlioko pale chini. Kwa nyinyi ndio ambao mnajenga chombo. Kata zile ndizo ambazo zinajenga chombo. Kwa hiyo kata nyingine zinatakiwa zijifunze, na hili tutaongea na mkoa wa Dar es Salaam ili waitazame tofauti kata ya Vijibweni kwamba ni kata ya mfano, ni kata ambayo imefanya vizuri sana. Kwa mimi nimefurahi kwa hii ziara ambayo mlioifanya leo, na lengo letu kama ilivyo katiba yetu ni kwamba jumuiya hii ina malengo maalum na malengo mahsus, lakini kubwa ni yale mahusiano tulionayo kama Watanzania katika imani zetu, katika tamaduni zetu, na ndio maana tuna viongozi wa mila, pamoja na kuhakikisha kwamba tuna amani katika nchi yetu. Lakini amani hiyo hatuwezi kuwa nayo kama tuna migogoro, kama tuna matatizo. Na ndio maana mule ndani tunashughulika na migogoro mbalimbali, kupatanisha, kushughulikia matatizo ya watu, na tunapofanya hivyo tunaisaidia serikali yetu. Nasi serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa kweli mama anafanya kazi kubwa sana, na sisi lazima tumsaidie. Nia yake njema, na ameonyesha uwezo mkubwa. Ameonyesha uwezo mkubwa. Kumbe kina mama wanaweza, kina mama wanaweza. Mimi namuita ni Balqis. Balqis ni yule malkia wa Sheba ambaye alitawala kule Yemen Saba. Alikuwa ni mwanamke. Na mama anaonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana. Na kama nilivyosema juzi, hata alipotengenezea maridhiano ya kisiasa, ule ni uwezo mkubwa, ni ukomavu mkubwa. Kiasi kwamba hata wanasiasa wenzake wametulia na wanaona nchi ni yao, wanafanya kazi pamoja, wanatoa ushirikiano kwa serikali. Tunataka nchi ya namna hii ili itulie. Sio nchi wengine wanajiona kama hawana haki vile, wanakimbia kimbia nchi yao. Lakini kwa namna mama anavyoongoza nchi, hakuna mtu ambaye anaishi kwa woga katika nchi yake. Sasa jambo hili ni lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuisaidie serikali yetu. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano, huo ni wajibu wetu kabisa. Kwa nyinyi kama viongozi wa kata mmeonyesha mfano mzuri sana. Na sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa, tutahakikisha yale malengo yetu yanafikiwa.
Malengo ya jumuiya yanafikiwa, kama mlezi alivyotuhusia Mheshimiwa Pinda. Sisi wenyewe tukae sawa humu ndani, na tukikaa sawa humu ndani, maana yake hata ile huduma ambayo tunaipeleka kwa wengine huko nje itaeleweka. Sisi wenyewe lazima kwanza tukae sawa. Na humu hasa katika jumuiya ya maridhiano, tuko mchanganyiko wa dini. Si kwamba ni jumuiya ambayo inafanya kazi za dini moja kwa moja. Hapana, inafanya kazi za kijamii. Humu hakuna dini, kwa maana labda watu tunafanya ibada za pamoja au tunashirikiana kwenye mambo. Zaidi ni mambo ya kijamii, lakini tukiwa na dini zetu. Mambo ya kijamii lakini tukiwa na dini zetu, na tunaridhiana katika kupiana amani na mahusiano, ili kudumisha amani ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana katibu, nikushukuru sana viongozi wote, mliopo nawashukuru sana kwa kazi nzuri. Na mimi ninajiandaa na nadhani nilizungumza na mkuu wa itifaki kwamba kwa hiyo nasubiri ule mwaliko tu kwamba ni lini tupange lini, basi tutakuja Mungu akipenda. Kwa hiyo kwa uchache wa haya niwashukuruni.
Unaangalia Al Kheri Online TV.